Of the gospel.
Maisha ya wanadamu yamekuwa magumu baada ya kutenda dhambi.
The life of man has become difficult after committing.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona maandiko yanasema Mungu alimuumba mwanadamu akamweka Edeni.
The book of Genesis is telling us, the Bible says, God created man and put him in the Garden of Eden.
Halo, ili ailime Edeni na aitunze Edeni.
In order to till Eden, to keep Eden.
Na Edeni ilikuwa na neema yake.
And Eden has its own grace.
Edeni ilikuwa na baraka yake.
Eden has its own blessings.
Katika Edeni Mungu hakumwambia kuna na jasho na kuna mateso,
In Eden, there was no sweating, there was no pain.
lakini alimwambia ailime aitunze.
He said, keep and till Eden.
Mwanadamu alipomkosea Mungu, akaiasi sauti ya Mungu, akaacha utii kwa Mungu, kilichotokea ni nini?
When a man fell and rebelled the voice of God, he stopped to obey God. What happened next was,
Maandiko yanasema Mungu akamtoa mwanadamu Edeni, halafu akamwambia nenda ukailime nchi.
the Bible says God threw man out. He asked him to go and till the land.
Sasa kuna tofauti ya kuilima nchi
And the difference between tilling the land and tilling Eden, there is a difference.
na kuilima Edeni. Hapa ndio kuna tofauti. Kwa nini kuna watu unawajua hawajaokoka lakini wana mali, hawajaokoka lakini wanasoma, wanalima nchi?
While there are people you know, they are not born again, but they have wealth. They are not born again, but they got school. They till the land. I said, there is a difference between prosperity and blessing.
Kuna tofauti kati ya mafanikio na baraka. Si kila aliyefanikiwa ana baraka ya Mungu juu yake.
Not everyone was prospered has got the blessings of God upon them.
So mhubiri wa Injili anapokuhubiria kitu kinachoitwa baraka inayotoka kwa Mungu, hakusisitizi kuilima nchi, anakusisitiza kwanza kurudi Edeni.
So the preacher of the gospel, when he preaches to you about blessing, which comes from God, that not emphasize for you the land. You first to come back to Eden.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Kila ninachokuhubiria kinahusiana na baraka na Mungu kufungua,
everything I preach to you about blessings that God to deliver you,
lazima kifungamanishwe na wewe kurudi kwenye mahusiano na Mungu kwanza.
it must be connected. It must be connected to you to come back to the relationship first. Speakers.
Nikisimama hapa nikamwambia mfanye kazi kwa bidii, kuna watu wameshafanya hizo kazi mpaka hakuna walichoona.
If I stand here and say work very hard,
Kwanza kwa sababu wengine wamefungwa na nguvu za giza,
some people have worked, but have seen nothing.
wengine wana mizimu,
Some of them have ancestral spirits.
wengine fahamu zao zimefungwa.
Some of them, their mind are blocked.
Nakutana na watu wanambia nimeshajaribu kila kitu evangelist hakijafanikiwa.
People tell have tried everything.
Cha ajabu ni kwamba unaweza kujaribu vitu vyote lakini ukashindwa kujaribu kurudi kwenye mahusiano na Mungu.
The strange thing is, try everything, but you can fail to try to come back to the relationship with God.
Ndivyo utakapofika kwenye ile Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
This will come, the book of Psalm chapter 1 verse 1.
Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man who goes not in the counsel of the ungodly,
wala kusimama barazani pa wenye mizaha,
nor stand in the parlor of the scornful.
bali sheria ya Bwana ndiyo aitafakario, na maneno yake uyatafakari usiku na mchana.
But the law of the Lord is what he meditates. And the Lord meditates day and night.
Anasema tazama, mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, uzao matunda kwa majira yake, na kila alifanyalo litafanikiwa.
See, this man shall be likened like a tree planted by the rivers of water, that brings forth his fruit in due season. And whatever he does will prosper.
Kwa hiyo utagundua kuna tofauti ya kuilima Edeni
So we come to discover there is a difference between tilling Eden and tilling the land.
na kulima nchi. Mahubiri ya baraka yasiyokurudisha Edeni, manake yanakurudisha kwenye kuilima nchi iliyolaaniwa. Na utashangaa namna ambavyo utaenda, utajitahidi kwenda kufanya, lakini utajikuta umekwama.
And you'll be surprised. We'll work very hard, but we'll find ourselves in that.
Sasa ile nimesema baraka ni neema.
I said the blessings is a grace.
Sasa neema ya Mungu ikishafunuliwa kwako, ikawa juu yako, inaanza kuvuta vitu, inavuta watu.
So when the grace of God is revealed to you and is upon you, it begins to attract things. It attracts people, it attracts everything.
Sasa wakati inavuta, tunaingia hatua ya pili.
When it attracts, we get next step.
Namna gani utavitunza vile vitu Mungu alivyokupa?
How
Hapo ndio tunaingia kwenye bidii.
to keep things that God has given to you. That's where we're getting into diligence. Get in working hard.
Kuna kazi nimepewa kwa neema ya Mungu, sasa I have to work it genuinely ili nizalie matokeo.
Because you have a work by the grace of God, so you have to work hard to give you fruits.
Hapo ndipo Mungu amekupa familia, amekupa ndoa, utaitunza ndoa yako kwa fahamu na kwa akili, kwa sababu aliyekupa ni Mungu. Sasa tuna watu wengi ambao wanalima nchi na wanataka Mungu akabariki nchi.
Because God gave to you. We have many people who till the land.
Mungu abariki nchi.
They want God to bless the land.
Mungu anakuita Edeni.
God cannot. God attracts He said, come to Eden.
Anasema njoo huku Edeni. Ni mahali ambapo nimekuwekea heshima.
It's a place where there is respect.
Ni mahali ambapo nimekuwekea nguvu.
A place where there is power.
Ukikubali kurudi huku, ninaziachilia baraka, ninaachilia nyumba, ninaachilia watoto, ninaachilia kila ulicho nacho.
If you agree to come back, I release my blessing. I bless the land. I release children. I release everything. When I release it, I give you understanding.
Nikishaachilia nitakupa na ufahamu. Hapo ndio unaanza sasa, watu wanafanya kazi kwa bidii.
So begin now. People work hard.
Hapo ndio inatokea sasa watu wanaanza kufata kanuni Hizi tunazoziona za nje.
What happens now? People now begin to follow principles that we see outside.
Mwanadamu aliyefarakana na Mungu
A man who has offended God is powerless to overcome this world.
hana nguvu ya kuushinda ulimwengu huu.